This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Leo nataka kuongea dakika chache kuhusu Intercessory is a Throne Ministry. Na nitaanza kwa kusoma kitabu cha Revelation 5, Ufunuo 5, nitaanza pale mstari wa 6. Ufunuo 5, nitaanza pale mstari wa 6. Inasema ya kwamba nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwanakondoo amesimama. Unge underline mwanakondoo amesimama. Alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba za macho saba ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Akaja akakitoa kile kitabu katika mkono wa kulia wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Hata alipokitoa kile kitabu, na hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana-kondoo. Kila mmoja wao ana kinubi ama kinanda na vitasa ama vitu kama bakuri vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Praise the name of the Lord. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuifungua mihuri yake, kwa kuwa ulichinjwa ukawa fidia kwa Mungu, na kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa ukawafanya kuwa wafalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Bwana asifiwe sana. Hapa ni picha ambayo Biblia inatupea ya mbinguni. Sababu hapa tumesoma ni Yohana yule ambaye aliyefunuliwa na Mungu. Mbinguni kunakaa namna gani? Mbinguni kunaendelea namna gani? Shughuli za mbinguni zinaendelea namna gani? Mungu akamtuminikia neema ya kumchukua na kumpeleka mbinguni na kuona. Pia akapewa habari mpaka ya mwisho wa dunia vile kutakavyokuwa. Lakini hapa tulipo sasa, anaonyeshwa lifestyle ya kila siku ya mbinguni. Anaonyeshwa yale yanaendelea juu mbinguni. Na ili mniruhusu tu nitarudia kidogo pale tumesoma. Kile anaona huko mbinguni ya kwamba kuna kiti cha enzi. Na anaona mwana kondoo, na huyu mwana kondoo anakaa ni kama amechinjwa. Na hiyo tu bila kutafuta ufunuo tunaelewa kiti cha enzi ni kiti cha Mungu. Mwana kondoo ni Yesu. Kwa hivyo alimuona Yesu ako mbele ya kiti cha enzi. Hallelujah. Na akaona ya kwamba pia kuna wazee ambao wamezunguka kiti hicho, na wale wazee na viumbe vile 24, na kile Biblia inasema ya kwamba na kila mmoja alikuwa wa hawa wazee alikuwa amebeba kinubi ama kinanda, na pia alikuwa amebeba bakuri, na hiyo bakuri imejazwa maombi ya watakatifu. Kwa hivyo huyu mwanakondoo akaonekana akiwa mbele ya kiti cha enzi na amezungukwa na malaika na wazee na viumbe vya mbinguni. Na hao Biblia inasema ya kwamba wakawa wanaimba wimbo ya kwamba wewe ndio unastahili kuchukua ama kuvunja huo muhuri, ili kile ambacho kimewekwa siri na Mungu kionekane. Hakuna mwingine anatakiwa kuwa anaweza kukiguza isipokuwa ni wewe mwana-kondoo. Wewe ambaye ulinunua watu kwa damu yako kutoka kabila zote na rangi zote, na wewe ndio umefanya watu kwa hiyo huduma yako, wewe ndio umefanya watu kuwa dhabihu mbele za Bwana. Wewe ndio umekubalisha watu waweze kuwa watawala, wawe wafalme na makuhani. Haleluya. Ni ufunuo mkubwa. Bwana asifiwe sana. Kile tunaona hapa ni ya kwamba huyu mwanakondoo ambaye amesimama mbele ya Mungu ni mfano wa mwanakondoo ambaye Musa alipewa na Mungu, ama aliambiwa formula hiyo na Mungu, ambaye atakuwa akichinjwa ili aweze kuondoa dhambi za wanadamu. Tunajua Yesu alikuja akatuondolea laana hizo ambazo zilipatikana katika dhambi. Na basi tunamuona sasa Yesu alipofufuka yuko mbinguni na kuna kazi ambayo anafanya. Haleluya. Kuna mambo mawili muhimu sana yanaendelea mbinguni. Kuna wimbo unaoendelea mbinguni na pia kuna maombi ya watakatifu ambayo yanaendelea mbinguni. Bwana asifiwe sana. Na Biblia inatutafsiria vizuri ya kwamba huyu ambaye ni mwana-kondoo kazi yake, sorry, huyu ambaye ni mwana-kondoo, yeye ndiye ambaye ni Roho wa Mungu. Huyu mwana-kondoo ndiye Roho wa Mungu, na kazi yake mbele ya kiti cha enzi ni kufanya maombezi. Katika Warumi 8 mstari wa 26, Warumi 8 na mstari wa 26, tunaona ya kwamba inasema ya kwamba kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Tunaona ya kwamba wandugu na wadada, huyu Roho wa Mungu yuko mbele ya Mungu ili wewe maombi yako unapoomba yanapewa utafsiri wa kiungu na wa kiroho. Inapewa interpretation ambayo inaeleweka mbinguni. Leo nimekuja kukuencourage ndugu na dada ya kwamba unaweza kujisikia umudhaifu katika maombi. Unaweza kujisikia kwamba hata haujui kuomba, utaomba namna gani? Leo nimekuja kukuencourage nikwambie kazi moja ya Yesu, ama the major kazi ya Yesu mbele ya kiti cha enzi sasa ni kutusaidia kutafsiri maombi yetu mbele ya kiti cha enzi. And that is why, ndugu na dada, chochote unachoomba katika jina la Yesu utapokea. Kama kuna mtu anaomba angesema amen. Hallelujah. Nataka kusema hivi wandugu na wadada, leo pale mbinguni huduma ile inaendelea mbele ni huduma ya kutusimamia, ndio inaitwa intercession. Intercession ni kama huduma ya wakili. Unaweza enda kotini uwe haujui lugha ya sheria, unalipa mtu mwingine anaitwa wakili ambaye anajua kuinterpret ama kueleza sheria. Yeye anaweza kuongea mbele ya jaji, na sababu jaji amesoma hii sheria, yeye ndio ana hiyo sheria, ndio ana hiyo hukumu. Lakini wewe hauwezi kuconvince jaji sababu hujui sheria. Sasa huyu wakili ambaye amelipiwa pesa, yeye ndio ataongea kwa niaba yako. Inaitwa intercession. Sasa tunaona Yesu na Roho Mtakatifu wako mbele ya Mungu kama mawakili wetu. Hallelujah. Saa ingine mimi hufuata mambo ya koti inanishangaza, ama nimeshafuata kesi kabisa, mtu alikosa, aliiba kabisa, hata mtu aliuana, lakini advocate hawezi sema huyo mtu aliua. Atajaribu kuleta visababu ambazo zitaonyesha si kupenda kwake. Atajaribu kuleta visababu vile ambavyo vitaonyesha huyu mtu hahitajiki kuhukumiwa. Ataleta visababu aonyeshe ni kusukumiwa, ulisukumiwa. Huyo wakili anaongea na jaji kwa niaba yako. Hivyo ndivyo Yesu alivyo. Maisha yetu tunaweza kujikuta kwamba tumeingia kwa dhambi hapa, tumeingia kwa mambo mengine ambayo yanatufungia katika ulimwengu wa kiroho kukubalika mbele za Mungu. Tunaweza kuwa sisi ni kama vile Musa alivyokuwa wakati ambapo Biblia inasema katika kitabu cha Jude ya kwamba wakati Musa, Jude ina chapter 1 tu mstari wake wa 9, ati ya kwamba saa ile Musa alikuwa ana karibu achukuliwe aende mbinguni, Basi shetani akatokea akasema huyu mtu hawezi enda mbinguni. Aliua. Si kweli aliua? Alikasirika akavunja torati. Si ni kweli alifanya hivyo? Alikasirika akagonga mawe badala ya kuizungumzia. Si kweli alifanya hivyo? Lakini tunaona ya kwamba saa ile alikuwa anakufa, shetani alileta hayo mashtaka. Lakini tunajua neema ilikuwa imemshughulikia. Neema ni nguvu za Mungu ama ni favor ya Mungu ambayo inatushughulikia. Si kusema hakukosa, si kusema hakukosa, alikosa, lakini kuna kitu Mungu alimshughulikia akamuondolea lawama hilo. Kuna mahali walikutana na Mungu katika maisha yake, kama vile alivyokaa kule mlimani akiomba siku 40 usiku na mchana. Basi Biblia inaonyeshana ya kwamba katika kitabu hiki cha Jude 1 na mstari wa 9, Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi, sababu Ibilisi alikuja kushindana kwa sababu ya mwili wa Musa na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa. Sasa we can really get a picture. Shetani amekuja, wanabishana, huyu ni mtu wangu, acha, hapana, ni mtu wangu. Shetani anasema hapana, alikasirika na watu wote wakukasirika ni upande wangu. Malaika anajaribu kumueleza hapana, Mungu alimhurumia. Kukawa na argument katikati ya malaika na shetani. Na hapa kila nataka kukuonyesha ya kwamba Biblia inasema malaika hakudhubutu kushitaki kwa kumlaumu. Okay? Hakupingana na shetani akitukana shetani, akilaumu shetani. Saa ingine hata katika maombi ni kama tuna vita na shetani. Wakati shetani anapofunga mambo yetu yasiende vizuri, maombi yetu saa ingine unasikia ni kama tunamtukana, ama ni kama tunamlaumu, ama ni kama tunapiga kelele. Reaction yetu inaonekana si reaction mzuri, lakini Biblia inasema nini? Malaika hakudhubutu kushindana na shetani ama kulaumu shetani. Alisema nini? Wewe shetani, Bwana Mungu akukemee. Kwa nini alisema Bwana Mungu akukemee? Kwa sababu haki ya Musa ya kuingia mbinguni ilikuwa na Mungu peke yake. Musa anaweza kuwa alikuwa na udhaifu ungemzuia kuingia mbinguni. Musa alikuwa na udhaifu ambayo ungemzuia kuomba, lakini neema ambayo alikutana nayo mahali fulani ilikuwa juu yake. Na sasa haki ya huyu mtu wa Mungu anaitwa Musa ya kuingia mbinguni na mwili ilikuwa na Mungu tu peke yake. Ndiposa hapa malaika anamwambia shetani, na Mungu akukemee. Sasa nasema hivi ya kwamba hiyo ndio huduma ambayo iko mbele ya kiti cha enzi kwa niaba yako. Haleluya. Yeye Mungu Yesu na Roho Mtakatifu wanatusaidia kwa kutunenea mbele za Bwana, kuzungumza mbele za Bwana katikati ya udhaifu wetu. Hapa nataka uone udhaifu wa Musa ambao mwingine ulitokana akidefend Muisraeli. Sababu aliua mtu, sasa ile alikuwa ana defend nani? Muisraeli. Kwake hakukuwa akifanya makosa, lakini shetani alibeba kama mashtaka. Wakati huo mwingine ni Saili aliambiwa nenewe jiwe litoke maji, akaligonga. Na unajua ni watu walimpigisha kelele, ni watu walimkasirisha, haikutokana na yeye. Huo ni udhaifu wa aina fulani ambao shetani alitaka kucapitalize, lakini tunashukuru Mungu sababu neema ya Mungu ilitosha kumtetea mtu wa Mungu anaitwa nani? Musa. Hata wewe mahali uliko saa hii, mambo unayopitia mazito, yule ambaye anajua maana ya mambo hayo na kiini cha mambo hayo ni Mungu peke yake. Yule anajua manipulation ya shetani iliyoleta maisha yako mahali uliko, iliyoleta familia yako mahali uliko, iliyoleta watoto wako mahali waliko. Vile shetani alimanipulate mambo mpaka akaharibu mambo, ni Mungu tu anajua, sababu yeye anajua mpaka siri za shetani. Haleluya. Na shetani hawezi kujificha mbele za Mungu. Yeye anawekwa wazi mbele za Mungu. Na shetani hana neno la upingamizi mbele za Mungu. Sasa tunashukuru Mungu katika uombezi wa ndugu na wadada, hatuko peke yetu, tuna mtetezi Yesu Kristo. Amekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba mbinguni, amekaa pale baada ya kufufuka, amekaa pale. Yeye hahubiri watu, bali ni kuwaombea, anawaombea.
Haleluya. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Warumi 8:27 ya kwamba yeye yule ambaye achunguzaye mioyo na mawazo. Haleluya. Tusome. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho. Yeye ambaye anaichunguza mioyo anajua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Wonderful. Mtu aseme amen. Sisi tunaombewa na Yesu Kristo mbele ya kiti cha Mungu vile Mungu anapenda tuombewe. Maombi ambayo Mungu anapenda, Yesu anatutolea mbele za Mungu. Sasa ile umeingia katika uombezi, unaweza omba kwa hali ya kutokujua na kutokuelewa kabisa ufunuo wa ulimwengu wa kiroho, ni kwa nini mambo haya unayapitia, kwa nini wagonjwa haya hayakuishi, kwa nini shida hizi zimekuja. Unaweza shindwa na haya yote, lakini leo nakuja kukufariji nikwambie Yesu Kristo na Roho Mtakatifu wanaieleza vizuri mbele za Mungu. Ndiposa chochote utakachoomba katika jina la Yesu utapata. Leo nakuja kuwaambia ndugu na wadada, chochote umekuja kuomba hapa Mizpah, wale wanaombea manyumbani, wale wanaomba wakiwa safarini, wale wamekuwa wakiomba wakiwa katika prayer center zingine, kila ombi nilioomba katika jina la Yesu kwa moyo uliovunjika, nataka kukuambia linapeanwa kwa wakili ambaye ni Yesu na Roho Mtakatifu. Haleluya. Wanaieleza kwa Mungu kwa njia ile ambayo Mungu anaielewa. Hakuna ombi hata moja lako ndugu na dada, hakuna ombi moja lako ndugu na dada litapotelea bure, sababu wakili wetu Yesu Kristo hatokagi mbele ya kiti cha enzi. Sasa biashara na makazi ile ambayo inaendelea mbele ya kiti cha enzi ni kumtukuza Mungu na maombezi. Mambo mawili, sababu aliona vile viumbe vya mbinguni wameshika kinanda cha kumtukuza Bwana na wameshika bakuri imejaa maombi na maombezi ya watakatifu. Inapotoka juu mbinguni inaenda hapo, alafu inachanganywa na moto wa madhabahu, inapita mbele za Bwana. Leo nimekuja kuwaambia huduma ya uombezi ni huduma ya kiti kitakatifu cha Mungu. Intercession is a throne ministry. Nataka kuringa kidogo niseme hivi, huduma ya kuhubiria watu ni sawa, lakini hiyo si huduma ya kiti cha enzi. Huduma ya kuhubiria watu itakuishia hapa duniani. Kusaidia watu ni kuzuri sana, kuwatenda mazuri sana. Action za kusaidia watu masikini na wale wengine ni nzuri sana, lakini zitakuishia hapa duniani. Haleluya. Hazitadumu milele mbele ya kiti cha enzi. Lakini kile kitadumu milele ni maombi ambayo tunaomba yanaenda mbele ya kiti cha enzi. Hiyo ndio huduma ile ambayo inaendelea mbele. Leo nakuja kuambia ndugu na wadada, huduma ya uombezi ndio huduma ambayo inatambulika mbele ya kiti cha enzi. Huduma ya uombezi ndio huduma ile inatambulika. Tasema mambo mengine mawili matatu kabla nimalize, ama manne depending. Pia huduma ya uombezi tunaona ndio huduma ambayo inakuwa valued. Hizi zingine zote ni za hapa duniani, lakini ya uombezi ndio tunaona ikifika mbele ya kiti cha enzi. Huduma ya kusaidia watu na matendo mazuri itagojea malipo tutakapofika mbinguni. Biblia inasema ya kwamba sisi wote tutakusanyana mbele ya kiti cha enzi na kila mtu atalipwa kulingana na kazi yake. Lakini huduma ya maombi inaenda straight, direct, right now. Inaitwa on time, real time. Unapoomba haitangojea, haitangojea, inafika mbele za Mungu immediately. Kama kuna mtu anafanya maombi angesema amen. Kama kuna mtu anafanya amen angesema amen mara mbili. Angeanza kushukuru Bwana kwa sababu kile chote ameomba kitangojea, kitafika mbele za Bwana. Kama uliomba kabla hujaingia hapa, kama uliomba jana, kimefika mbele za Bwana. Kama uliomba asubuhi, kimefika mbele za Bwana. Hata kama unaomba saa hii, oh, wakili wa Mungu Yesu Kristo yuko mbele ya kiti cha enzi, anatuombea, anatuombea, anatuombea. Hata sasa anajua udhaifu wa kila mmoja, anajua kile unachohitaji, anajua kile shetani amefunga nacho. Oh, anajua, anajua, anajua ficho zote katika ulimwengu wa kiroho. Inua mkono wako na sauti yako kama unaweza kusimama, tuwe na wakati wa kumwambia Bwana Mungu ni asanti sana kwa sababu huduma hii ya maombi inadhihirika mbele ya kiti cha enzi. In the mighty name of Jesus. If you really understand what I'm talking about, kama unaelewa kile ninachozungumza, kama macho yako ya ndani yamefunguliwa, unaanza kuona Roho wa Mungu na Yesu Kristo wakishughulika kwa sababu ya maombi yako. Na ndio Yesu akasema, sitawawacha yatima, nitatuma Roho wangu, atakuja kuchukua maombi ya kila mmoja, atakuwaga hapo karibu, alafu anaileta juu mbinguni. In the name of Jesus. Wacha umshukuru Bwana kwa maombi yako. Amini katika jina la Yesu. Ona maombi yako yamefika kwenye kiti cha enzi. Yamefika, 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 yamefika kwenye kiti cha enzi. Yanapokelewa, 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 yanapokelewa. Ona maombi yako yamefika mbele za Bwana, yamejibiwa, yanajibiwa. Karapasa karaba. Asante Bwana, wale wamekuomba sababu ya watoto wao imefika Bwana, unatenda mambo makubwa. Wale wanaomba kwa sababu ya kanisa yao, wale wanaomba kwa sababu ya huduma imefika. In the mighty name of Jesus, unawashughulikia, unashughulikia kanisa takatifu. Oh Bwana, kuna wale wanakulilia sababu ya magonjwa. Kumbuka kwa mapigo yako tumepona, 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 tumepona. Si ya kwamba tutapona, tumepona. Wewe uko mbele ya kiti cha enzi kama mshuhuda thabiti. Wewe Yesu Kristo kama mshuhuda thabiti. Najua kwa mikono yako kuna alama, kuna alama ya misumari. Miguu yako kuna alama ya misumari. Mgongo yako kuna alama ya viboko, kuna alama ya mijeredi. Rapakaraba. Na alama hiyo inanena, ina sauti ya kiroho, inasema ni kwa sababu ya magonjwa yote nikapigwa, kwa sababu ya magonjwa yote nikapigwa. Ya alama hizo zote zinanena, zinanena kwa kila aina ya magonjwa. Na leo katika jina la Yesu ninaamini, ninaamini, ninaamini right this time in the name of Jesus, umetuponya magonjwa yetu, umetuponya magonjwa yetu, umeponya magonjwa yetu. Rapaka robo. Kama ulikuja hapa ukiwa mgonjwa, in the name of Jesus, ona mijeredi ya Yesu inaonekana mbele ya kiti cha enzi, inaonekana, inaonekana, inaonekana. Kama ulikuja hapa, kama kwenyu kuna magonjwa, dada yako, ndugu yako, baba yako, mama yako, ama watu wenu, ulikuja kuwaombea sababu ya magonjwa, Biblia inasema ulituma neno, nalo neno linaponya. Leo in the mighty name of Jesus, right now, real time, rapaka raba, maombi haya yetu yanapokelewa kwenye kiti cha enzi. Kuna muhuri, kuna muhuri ambao unavunjwa wa kusema ya kwamba Yesu alipigwa ili tuwe tukipona, na leo tunatuma uponyaji. Biblia inasema ulituma neno, nalo neno uponya. Tunatuma neno manyumbani, tunatuma neno manyumbani, tunatuma neno mahospitali. In the mighty name of Jesus, tunatuma neno katika jela, tunatuma neno in the mighty name of Jesus, neno lenye nguvu na uwezo. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Pengine ulikuja hapa ukiombea kanisa yako, ukiombea kanisa yenu, unakuja ukiombea ushirika wenu. Pengine unakuja hapa sababu mnaenda crusade mahali. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Yesu Kristo alikufa kwa sababu ya wenye dhambi. Wacha tuamini, watu wataokoka, watu wataokoka, watu wataokoka. Tuamini katika jina la Yesu. Yesu yuko mbele ya kiti cha enzi, anatunenea mbele za Bwana, anazungumza maneno haya, analeta ushuhuda ya kwamba alikufa ili watu waokoke. Na leo hakuna upingamizi, lazima watu waokoke, lazima watu waokoke. In the name of Jesus, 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 katika jina la Yesu. Rapakaraba shalaba, ripiribe shantalaba, ripilibe shatalaba sikaraba, raparaba. Kuna mtetezi wetu anaitwa Yesu, anasema mbele za Mungu jinsi mambo yalivyo. Tuna mtetezi wetu, tuna mtetezi wetu. Uombezi hutoa statement mbele za Bwana. Uombezi unatoa statement vile ilivyo, haitoi photocopy, inatoa jinsi ilivyo. Thank you Lord, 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 thank you Lord. Uombezi unaleta the real copy.
Kama ni uchungu, unaleta uchungu wako mbele za Bwana. Yesu anajua. Yesu anajua. Yesu anajua. Yesu anajua. Thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Lord. Leo katika jina la Yesu, kama Biblia inavyosema, yeye aliyemfufua Yesu Kristo kutoka katika wafu ataihuisha mili hii yetu ambayo ni ya kufa, ataipea uhai mpya. Wandugu na wadada, nataka kusema point nyingine ya kwamba uombezi urelease neema ya upya wa kiroho na upya wa mili hii, ili ya kwamba mili hii inapokuwa presented mbele za Mungu inaonekana na utakatifu wa Mungu. Nataka kurudia tena, uombezi ni huduma ambayo urelease katika mili hii yetu neema ambayo hufanya hii mili yetu kuwa mpya, inaonekana na upya wa kiroho mbele za Bwana. Warumi 8:11. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Inaonekana na njia mpya mbele za Bwana. Huyu ambaye anatusimamia kama wakili mbele za Bwana kupitia Roho wake Mtakatifu ambaye anaishi ndani yetu, anahuisha mili hii. Kwa hivyo hauna haja ya kuomba mimi takataka mafumbi ya dunia. Hauna haja ya kuomba na level ya kuonekana wewe ni mdhaifu, sababu Yesu amekuperfect. Kazi ya uombezi wa Yesu ni kutuperfect katika udhaifu wetu. Ndiposa pale tulisoma ya kwamba Roho Mtakatifu yeye, haleluya, huwa ananena mbele za Bwana ili tuweze kuovercome udhaifu wa mwili huu. Yeye anaomba mbele za Bwana. Warumi 8:26 ya kwamba likewise the Spirit also helps us in our weakness. Yeye ndio ambaye anakuja, ana intervene ili ukienda mbele za Bwana usionekane na uchafu ama na makosa. Mfano niliotoa wa Moses, Musa. Mfano niliotoa wa Musa, Mungu ndio aliintervene ili Musa asionekane na makosa ya kukasirika, asionekane na mashtaka ya shetani, sababu hayo angemfungia. Leo nakuja kuwapea confidence. Mungu haangalii makosa yako, sababu already damu ya Yesu Kristo imekuosha. Mungu anajua vile shetani hutupia watu takataka na kuwafanya wawe wachafu, lakini pia kazi ya maombi ya Yesu pale mbele ya kiti cha enzi ni kutuombea tuwe watakatifu, ni kututakasa ili tunapoomba tuombe tukiwa watu waliotakasika. Usikubali shetani ambaye anakuonyesha unapoomba ulikosea, kama vile alikuwa anataka kuonyesha Musa alikosea. Na atakuja kuwaambia tuna mmoja Yesu Kristo, saa hii yuko mbele ya kiti cha enzi na kazi yake ni kututakasa, kututakasa, kututakasa. Hatuwezi enda mbele za Bwana kama tuna uchafu. Hatuwezi enda mbele za Bwana kama sisi wenye dhambi wakosefu. Hapana. Tunakubalika mbele za Bwana kwa neema ya utakatifu wa Mungu tunaopata kupitia Yesu Kristo. Hii ndio kitu waombezi wame miss out. Wanakujaga mbele ya Mungu wakiwa na wamejawa na mashtaka ya shetani, wakijiona hawa ni wachafu, wakijiona wameshaanguka chini. Ndio mambo haya yanaendelea. Ndio utakuta hata wanabii wengine wakiambia mtu, unapitia mambo haya ni vita ya Mungu, unapitia mambo haya ni dhambi. Kama ni dhambi unatubu, Mungu anakusamehea. Lakini dada, kama wewe umetembea na njia za Mungu, ndugu umetembea na njia za Mungu, unakuja maombi, usikubali shetani akuwekelee makosa. Yesu Kristo kazi yake mbele ya kiti cha enzi ni kututakasa. Biblia inasema hapo, tunasoma Warumi 8:11, yeye aliyemfufua Yesu Kristo atahuisha mili hii ambayo ni ya kufa, this mortal body. Okay? Ata Kiingereza inasema ataiquicken. Hallelujah. Hivyo alivyomfufua Yesu Akamuinua, akampa utukufu wa mwili mwingine. Na sisi tunapokuja mbele za Bwana kwa maombi, ndio tunainuliwa na hiyo neema, tunaonekana mbele za Bwana tukiwa na utukufu wa mwili mwingine. Na waletea ujumbe mzuri. Unapoomba hapa duniani, unaomba hapa ukiwa ordinary person, ordinary man, ordinary woman. Lakini mbele za Mungu hauonekani hivyo, unaonekana the perfected personality ya Mungu. Unaonekana mtu aliyetakaswa. Ndiposa chochote utakachoomba katika jina la Yesu, sababu jina hilo ndilo tufunika kwa neema na ndio utukubalisha, utufanya tukubalike mbele za Bwana, si kwa kazi zetu, si kwa nguo zile tumevaa. Unaweza vaa fupi na mrefu lakini ukose kukubalika, lakini moyo wako uwe umeelekea kwa Yesu na ukubalike. Ndiposa tunapokuja mbele za Bwana kila mara, kitu cha kwanza ni kujisikizana na Yesu na kutubu dhambi zozote ambazo tunaweza kuwa na shetani anaweza kuleta mashtaka. Tunapokuja mbele za Bwana tunakuja na confidence. Biblia inasema this is the confidence that we have. Ati chochote tutakachoomba Mungu katika jina la Yesu atatupa. Lazima uje na ujasiri. Yeyote ajaye kwa Bwana lazima aje kwa imani. Kwa hivyo ya tatu, lazima uingie kwenye maombi kwa imani, sio kwa ujasiri tu, pia kwa imani. Haleluya. Sababu imani ndio uhakika wa mambo ambayo hatuyaoni na macho, yapo na ni yetu. Unapokuja mbele za Bwana, ndugu na dada, lazima uje kama ukiwa na imani. Ukiwa na imani ni kusema unamwamini Mungu. Ukiwa na imani ni kusema unamtegemea Mungu. Kwa hivyo unapokuja mbele za Bwana, kuja ukitegemea Mungu ya kwamba yeye ni mwaminifu, atakutimizia yale yote ambayo umemuomba. Yeye ni Mungu mzuri, yeye ni Baba yetu mtakatifu, anatupenda. Unapokuja katika maombi, ujue si kama baba ya watu wa dunia anakuhesabia mabaya. Biblia inasema katika Zaburi, hatuhesabii mabaya. Huyu Mungu wetu huwa hatuhesabii mabaya. Ukija mbele za Bwana, kuja na ujasiri, sababu neema ya utakaso iko juu yako. Ndiyo, wewe ni mwanadamu mdhaifu, lakini Mungu hakuoni na udhaifu wa kiwanadamu. Mungu hakuona Musa na udhaifu wa kiwanadamu. Hapana, alimuona na neema ya utakatifu wake. Ndiposa malaika hakubishana na shetani, hakutukana shetani, alimrefer back kwa Mungu, akamwambia na Mungu akukemee. Malaika alimrefer back kwa Mungu, sababu malaika yeye hakulipa deni ya Musa, hakumkubali Musa, lakini Mungu mwenyewe alimkubali Musa. Na yeye aliyekubalika na Mungu, hakuna pepo anaweza kupingana na yeye. Wandugu na wadada, kama wewe ni mwombezi, shukuru Mungu ya kwamba una Yesu Kristo mbele ya kiti cha enzi akikuombea. Hana kazi ingine, kazi yake anatuombea. Katika udhaifu wetu anatuombea. Yeye ndio anajua mawazo ya Mungu, ndio anajua fikira za Mungu. Anatuombea kile Mungu anataka kusikia. Ndio tulisoma Biblia. Alituombea kile ambacho Mungu anajua anataka kuisikia, ama anatuombea kulingana vile anajua Mungu anataka kututendea. Mungu awabariki sana, na kila mtu awe na imani, maombi yake yamejibiwa, yameshafika mbinguni. Sio mimi nitayasukuma yaende mbinguni, hapana. Hata mimi nina maombi yangu, maombi yetu yote imeenda mbinguni. Tusimameni sisi wote. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Kuwa na dakika zako chache kumshukuru Bwana kwa sababu ya kusikia maombi yako katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Kuwa na dakika zako chache. Wale walio hapa, wale wanaungana nasi katika mitandao, kuwa na dakika zako chache. In the name of Jesus. Mwambie Bwana ni asante. Amekutimizia, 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 amekutimizia. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Asante Bwana usikiaye maombi. Asante Bwana unayetimizia watu wako. In the name of Jesus. Thank you Lord. Hallelujah. Shakaraposhala. Shikarapash. Shikaraposhala. Baba, ninaomba nikijua already maombi ya watu hawa yamekufikia. Na Bwana, ninaomba ujimanifest katika maisha yao kwa ishara na miujiza Na mambo makubwa. Jionyeshane katika maisha yao, jidhihirishe katika maisha yao. Ninajua kila ombi ambalo limeombwa hapa Mizpah limekufikia Bwana, na tayari ewe uishie milele umejibu maombi. Asante Bwana kwa mambo makubwa ambayo unatenda kwa watu hawa. In Jesus name.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.